Usitumanishe na sisi twende, maana sisi mabwana zetu tuliokuwa nao hawajui kuzingatia.
Wanaume wenyewe wanaume gani?
Wana ya wahuni.
Wa
Kwa mnatucheka.
Mwanaume muuni, mwanaume sio muuni, mwanaume mwenye gari lake, mwenye nyumba, lakini muuni hana pesa kwa hapa.
sasa
Yangu tunawapenda wale, wanatutunza, wanatunza wale, sio poa.
ndo nani hiyo? Kani na Wili au vipi?
Ndiyo shoga yangu.
Shoga yangu usinitambulishe na mimi nende. Maana wanaume siku hizi hawajui kuhudumia. Kama mimi bwanangu nilokuwa naye hajui kabisa. Maana hapa yenyewe nimemwambia ninunulie kijola cha shoga yangu huyu anaolewa kesho kutwa. Anakwambia hana pesa.
Yaani shoga yangu, si unajua tena ya mambo haya. Sijawahi. Shoga yangu, kaka mwenyewe hajui.
Hujai kufanyaje?
Shoga yangu
Sijawahi kuwa na mtoto jamani, hii ndo mimba yangu ya kwanza.
Hamna,
Humu ndani wapangaji wenzetu. Hivi wale wanaume wanawapeni nini nyie? Hivi hizo mimba za kaka yenu wanajua kwanza?
mbona kawaida tu. Kawaida, afu vitu simple tu. Kama hapa mimba ikifika miezi 9 unajifungua kawaida tu. Sema tu ndo hayo mambo mengine ikishakuwa mambo ya operation tena hapo ndo noma.
Sio poa jamani.
usiwaze, kawaida.
Eh, jamani. Mimi kwanza udongo wenyewe ushanikinai bwana. Natamani kula ndimu. Mtoto.
Mwenye mimba mwenyewe ndo nani? Kani na Wili au vipi?
Ndiyo wanatunza wale, sio unaona sielewi udongo wenyewe ushanikinai hapa.
Shoga yangu kawaida. Kwanza kuna dadangu mmoja alienda kuzaa watoto wawili mapacha. Akafanya operation. Nilimwonea hadi huruma.
Jamani, hii mimba ni ya Kani. Mimi mimba yangu hapa ni ya Willy.
Ana
Hawa kina Willy wa humu ndani.
hawa wapangaji wenu.
Eh.
We. Unaelekea wapi wewe? Mimi si unakuwa mpiga mpira, mimi nilikuwa nasikia hapa. Kwa hiyo nyie kumbe mie natunza hapa, eh? Yaani mimi kaka natunza hapa mimba zenu, kumbe ni mimba za watu. Si ndio? Wewe sogea, sogea. Wewe usike. Njoo. Njoo, na hiyo mimba, njoo. Sogea wewe, sogea. Wewe njoo.
Wasamea wajui.
Nataka
Eh, wewe nitakupiga makofi.
Wasamee.
La. Yesu ndio kwa mimba ya nani? Eh?
Kani.
Ah, eh. Nyumbani. Nyumbani. Eh?
Sasa umewafukuza wale mbona jamani Kani?
Ulikuwa unacheza ujinga tu hapa, eh? Wewe vipi? Hai wewe mimba ya nani hiyo?
Kaka mimba hii ni ya Kani.
Ah, kumbe hamsemi eh?
Mbona hivyo? Mimi nakwambia kweli. Mbona dhambi? Mbona hivyo jamani? Ah, jamani.
Nyie nao simseme. Sikiliza kaka. Hii mimba ya Kani na hii mimba ya Wili.
Ah?
Simseme tu kweli, mnajitafutia mabalaa nini?
Ndio.
Nashukuru, nashukuru.
Hey.
Nashukuru.
Mambo madogo tu hayo, mbona
Kaka ukweli naua. Usifanye hivyo, utatuua, utapata kesi kaka. Kwenda Segerea.
Mimba si ya Kani? Mimba si ya Wile?
sasa usiwafanye kitu.
Eh? Wewe ya Kani eh? Wewe ya Kani ya Wile?
Usiwafanye kitu.
Wewe ya Kani ya Wile? Ah ah. Kani? Wile. Dada.
Asante.
Ah. Ah. Sasa bwana tunaheshimiana sana ndani. Na nalipa kodi vizuri. Lakini kwa nini mnaingia kwenye familia yangu? Hai mnaotea mimba watu wawili. Nyie vidume gani bwana? Eh? Mbona mfuata taratibu za sheria?
Mzee, mbona ngeni?
Eh, ukitaka kutia mimba mtu
Oya mzee, wewe, mzee, tulia kwanza. Sawa. Wewe baba mwenye nyumba kweli afu tunakuheshimu.
ndio, najua.
Au vipi? Makelele sitaki. Tulia sasa.
Ah, hii familia yangu lazima ni
Tunaelewa brother. Tunaelewa familia yako.
ndio.
Oya, sikia, si wenyewe masimba. Hao wenyewe ndio swala, sisi tutakula wapi?
Na hii ndo mbuga mzee.
Ah, sawa hii familia yangu lakini mnaiharibu. Eh, wewe.
Tulia bro.
Oya, tulia mzee.
Hey! Hey!
Sikia. Hapo sikia. Utaendelea kuwahudumia, si wenyewe tulipe hela kidogo kidogo au vipi?
Ah, baridi.
Angalia Kenya.
Baridi.
Fresh.
Nitahudumia.
Sheria msuli?
Sheria msuri.
Kila kitu kwa msuli mzee. Afanye kila kitu kwa msuli.
Wewe, tulia.
Sawa.
Wewe. Eh, nyi wanaume.
Maneno mengi hatutaki babu.
Nyi wanaume, nyi wanaume, wanaume.
Si wanaume.
Sisi nani?
Kaza.
Wanaume.
Kaza.
Wewe sawa.
Alafu tupa fimbo mzee.
Unamchapaji mtoto wa kike kama ng'ombe? Cha kuzingua bana.
Baadaye.
Nyie vidume bwana.
Ndoke.
Nitaongeza mkataba miezi 3.
Na tulipi mwezi huu?
Ah, dogo zangu nitawalea wenyewe mpaka wanajifungua she.
Mwezi huu hatulipi.
Sitaki balaa na nyie, sitaki lawama na nyie, sitaki.
Nyumba yenyewe ulisi.
Sawa. Haina shida. Lakini mimi si ndo kaka mkubwa. Mmeharibu kwangu. Niwasamehe.